Yesu, jibu la kweli. Oh Yesu, jibu la kweli. Usitishwe na ya dunia wewe. Yesu, mwamini Mungu. Yesu, yeye anakusikia. Jibu la kweli. Ujapodharauliwa Yesu na kusemwa vibaya, Yesu, Yesu ni jibu lako. Yesu, jibu la kweli. Usishindane na wanadamu kwa maneno, wewe mwite Yesu. Yesu, Yesu ni jibu lako. Jibu la kweli. Haleluya.
Nimejifunza katika dunia hii, bila Mungu huwezi jambo lolote, maana katika dunia hii kuna wanadamu na wanadamu wanapanga mipango mibaya mibaya juu yako, wanapanga mipango mibaya mibaya juu yangu, wanawaza mawazo mabaya mabaya juu yetu, lakini Mungu anatupigania. Tusiogope tunapokutana nayo, tusirudi nyuma kwa sababu yao, tusivunjike moyo kwa sababu ya hayo. Safari bado. Nimejifunza katika dunia hii, bila Mungu huwezi jambo lolote, maana katika dunia hii kuna wanadamu na wanadamu wanapanga mipango mibaya mibaya juu yako, wanapanga mipango mibaya mibaya juu yangu, wanawaza mawazo mabaya mabaya juu yetu, lakini Mungu anatupigania. Tusiogope tunapokutana nayo, tusirudi nyuma kwa sababu yao, tusivunjike moyo kwa sababu ya hayo. Safari bado inaendelea, twende kaze mwendo, twende kwa Baba, tusirudi nyuma, kaze mwendo tufike mbinguni, tukamuone Yesu, kaze mwendo tukamwone Yesu, twende mbele mama, tukaze mwendo tukamwone Mungu, tusihangaike na ya dunia, kaze mwendo twende kwa Baba, tukaze mwendo mama, tukaze mwendo tufike mbinguni, duniani tunapita, tukaze mwendo tukamwone Yesu, kwetu ni mbinguni, tukaze mwendo tukamwone Mungu.
Akikutua mizigo yako baba yangu, utakuwa huru, huru kweli. Akikutua mizigo yako mama yangu, utakuwa huru, huru kweli. Akikutua mizigo yako kaka yangu, utakuwa huru, huru kweli. Akikutua mizigo yako dada yangu, utakuwa huru, huru kweli. Huru, huru, huru kweli kweli. Utakuwa huru, utakuwa huru, utakuwa huru, utakuwa huru, utakuwa huru kweli. Utakuwa huru.
Nisomee vizuri Ezekieli 31. Ezekieli 31. Unayoweza kusoma vizuri. Mstari anzia wa kwanza.
Ikawa katika ulikuwa juu yangu,
Ndiyo, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye
naye akanichukua katika roho ya Bwana,
akanichukua nje katika roho wa Bwana,
akaniweka chini
akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu naye
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, kulikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
pande zote, na tazama, kuwa na mifupa mingi mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii
Akaniambia, mwanadamu wewe, je, mifupa hii yaweza
yaweza kuishi? Enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana.
Ndiyo. Ehe.
Bwana Mungu aniambie mifupa hii maneno haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Ehe. Ndiyo. Ndani yenu. Ehe. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mimi ndimi Bwana. Ishia hapa mstari wa 6. Funika macho. Bwana mtakatifu, neno hili ni neno lako ambalo umeliweka pumzi iliyo hai ili liseme na watu, liwafundishe, liwatoe kwenye mateka, liwafanye upya tena. Bwana wa majeshi, ninalikabidhi neno hili mikononi mwako. Watu hawa Bwana wanapokwenda kulisikia neno hili, Bwana likafanyike nguvu, likafanyike kwa upya Bwana, likawatengeneze, likawahamishe kwenye viwango vingine katika jina lako Yesu Kristo. Nami kanitumie kama chombo chako ninapokwenda kunena habari hizi Bwana, kanitumie mfalme mwenye uweza. Ninajikabidhi mbele zako Bwana wa majeshi, nikiomba na kushukuru, amen. Neno linasema ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde la nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana sana sana. Akaniambia akasema, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Akaniuliza, mifupa hii mwanadamu yaweza kuishi tena? Akauliza, mifupa hii mwanadamu yaweza kuishi tena? Akauliza, mifupa hii mwanadamu yaweza, je, tabiri, yaweza kuishi tena? Haleluya, haleluya. Ni habari za Mungu. Wakati anaweza akafanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi kutazamia. Anaulizwa Ezekieli, anasema Ezekieli, nasema hebu niambie kama mifupa hii yaweza kuishi tena, maana ni mifupa mikavu ambayo wanadamu walikufa zamani, lakini wakaoza, ikabaki mifupa peke yake. Ilipobaki mifupa peke yake ikakauka. Biblia inasema kwamba Ezekieli akachukuliwa na Roho Mtakatifu, akachukuliwa akashushwa chini. Nadhani alikuwa chini kuangalia mifupa, akafika kwenye uwanda ambako kuna mifupa mikavu ambayo ni mingi imekusanywa, lakini ile mifupa ilikuwa ni ya watu wengi, kwa sababu Biblia inasema kwamba baada ya Mungu kufanya jambo, ile mifupa ilipoungana likaonekana limekuwa taifa kubwa la Israeli. Kumbe mifupa ilikuwa ni watu ambao walitabiriwa tena waweze kuishi tena baada ya kufa kwa miaka mingi sana, wakawa wazima tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema tabiri juu ya hii mifupa mikavu, je, yaweza kuishi? Je, yaweza kuishi? Nataka nikwambie, Ezekieli akasema, ni kweli Bwana umeniuliza juu ya mifupa mikavu, lakini ninachojua Bwana, wewe wajua kwamba hii Mifupa je, yaweza kuishi tena au haitaweza kuishi tena? Ezekiel akasema, Bwana wewe wajua ya kwamba hii mifupa yaweza kuishi tena au haiwezi kuishi tena, lakini mimi sitaweza kutabiri juu ya hii mifupa, lakini Bwana ninajua wewe unaelewa juu ya hii mifupa. Ndipo Mungu akasema ya kwamba mifupa hii ni mikavu, lakini Ezekieli alipoitabiria ile mifupa, baadaye Biblia inasema ya kwamba akasema ya kwamba mifupa hii yaweza kuishi, mifupa hii yaweza kuishi, mifupa hii yaweza kuishi. Sikiliza mtu wa Mungu, kama Bwana aliweza kusababisha mifupa ya watu waliokufa ikakaa kwa muda mrefu ikawa imekauka, Bwana akasababisha ikaanza kutengeneza ubichi tena, ikaanza kutengeneza unyevunyevu, ikaanza kutengeneza nyama, zikaanza kuchipua kwenye mifupa, zikaanza kutokeza kwenye mifupa. Biblia inasema ya kwamba nyama zikaanza kutokeza baada ya mifupa kuanza kusogeleana. Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, enyi mifupa mikavu, najua ya kwamba mnanisikia. Aliposema ya kwamba mnanisikia, mifupa ikasikia sauti ya Mungu, mifupa ikaanza kusogeleana, mifupa ikaanza kugusana. Iliposogeleana ikaanza kutokeza mishipa kwenye mifupa, ikaanza kuchipua nyama kwenye mishipa, ikaanza kutokeza kwenye mifupa, nyama ikaanza kujiunga, mwanadamu akaanza kuonekana, ikaanza kuwa mibichi mifupa, ikapokea unyevu unyevu, ikatengeneza maji. Iliyokuwa mikavu haiwezi kuishi. Bwana alipotabiri neno lake akasema, mifupa hii nataka ianze tena kuonekana ni mwanadamu wa kawaida. Ndipo mifupa ikaanza kuonekana, inaanza kuchomoka, mwingine unajipachika kwenye mwingine, na mwingine unaondoka unakwenda kujigusa kwenye mwingine, kwenye kifundo cha mguu unajigusa, kwenye kifundo cha mkono unajigusa mwingine. Bwana anasema ya kwamba mifupa ile ikatengeneza nyama na mishipa kumbe ilikuwepo, ikaonekana kwenye mifupa ile. Mishipa ilipoonekana, Bwana anasema ya kwamba akatengeneza tena, ikaonekana ngozi itokee ifunike ile mifupa tena. Ndipo Bwana anasema ya kwamba ilipofunika mifupa, Bwana anasema ya kwamba akasema Bwana, na pumzi iwepo kwa hawa watu ambao tayari mifupa imeshajitengeneza kwao. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, yawezekana kwenye maisha yako umejifanya kama mtu aliyeshindwa na umeweza kuumwa kwa muda mrefu. Yawezekana umepita kwenye wakati mgumu kwa muda mrefu, ukaona haufai tena, ukaona sio kitu tena, ukaona sio lolote tena. Nataka nikwambie ya kwamba Bwana kama aliweza kutabiri juu ya mifupa, nayo mifupa ikaishi tena, ikasogeleana tena, ikaungana tena, ikatengeneza nyama tena, ni jambo gani ambalo Mungu hataliweza? Ni jambo gani ambalo Bwana atashindwa kwako? Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, hakuna jambo ambalo Bwana anaweza akashindwa. Hata ungekuwa mgonjwa, ungechechemea kwa muda mrefu, ungepita kwenye wakati ambao ni wa zoruba kubwa, nataka nikwambie Bwana anaweza akafanya jambo jipya. Bwana anaweza akafanya jambo jipya. Bwana anaweza akatengeneza jambo juu ya maisha yako mwanadamu. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu Kristo yupo, ambaye anaweza akasababisha, ambaye anaweza akafanya. Alikufia msalabani akasema imekwisha. Naam, aliposema imekwisha akakata roho. Alipokata roho na siku ya tatu akafufuka. Alipofufuka tukabeba uzima, tukabeba afya, tukabeba neema, tukabeba ushindi. Mpaka leo tunatembea kwa ushindi. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana lilipomjia Ezekiel akasema ya kwamba Bwana, mimi sitaweza kujua ya kwamba je, hii mifupa itaishi kweli? Hii mifupa itaishi kweli? Hii mifupa itaishi kweli? Akasema sijui, wewe Bwana wajua. Ndipo Mungu akasema hii mifupa nenda kaitamkie maneno. Ukisoma mstari kuanzia ule wa pili, anasema akanipitisha karibu na hiyo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda. Maanake mifupa haikuwa michache.
Ya watu waliokata tamaa. Yawezekana mifupa ile ilikuwa ni wewe ambaye umekata tamaa ya kwamba Yesu Kristo hawezi, ya kwamba Yesu Kristo ugonjwa nilionao hataweza, ya kwamba Yesu Kristo nasikia muda mrefu ya kwamba yupo, lakini je, anaweza jambo nililonalo? Umejikatia tamaa, umefanyika kuwa mifupa mikavu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Yawezekana umekata tamaa, upo kama upo, lakini ndani ya moyo wako umekata tamaa ya kwamba nasikia tu ya kwamba Bwana anaweza, lakini majaribu ninayoyapitia bado sijaona kitu, majaribu ninayoyapitia bado simuoni Bwana. Nataka nikwambie ya kwamba tazama kwamba Mungu akasababisha mifupa iliyokusanywa, watu waliokufa zamani, watu wakatokea wengine wapya, akatengeneza mwili ambao ulikuwa sio wa bandia, ulikuwa ni mwili halisi, kitu ambacho kilishindikana. Watu wakasema kwa sababu watu hawa walishakufa zamani, hawawezi wakaja wakatokea, lakini Mungu anasema ninatimiza neno langu la unabii, watu hawa mifupa hii itaishi tena kwa wakati huu, itakwenda kuchipuka tena, itaenda kuonekana tena. Na ndipo mifupa ikatengeneza nyama, wanadamu wakatokea tena, likawa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna jambo ambalo Mungu anaweza akashindwa. Utapita kwenye wakati ambao utaona mambo unayoyapitia ni magumu sana. Mawazo yako yatafika mwisho, utawaza utafika mwisho, lakini nataka nikwambie ya kwamba usifike mwisho, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, anakukusudia mema kila kunapoitwa leo. Hataweza kukuacha hata kama utapita kwenye changamoto. Nataka nikwambie, mwamini Yesu Kristo ya kwamba yuko tayari kukuwezesha wakati usiozania, atakwenda kusimama na atakwenda kukusaidia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua wanadamu tunaona kuna mambo ambayo ni kama Mungu hayawezi, lakini kuna mambo ambayo tumempa Mungu kwamba haya Mungu anayaweza. Tunaona hili jambo ni kama Mungu hataliweza, lakini hili hapa ni kama Mungu ataliweza. Nataka nikwambie kwamba Ezekieli akaanza kushangaa anapoona kini macho, ile mifupa aliyokuwa anaiona kwa akili zake, anaona kama ni kama sijui kama itawezekana, lakini anamwambia Mungu, wewe ndiye unayejua, unayenipa mtihani huu wa kwamba niitabiria hii mifupa ambayo ni mikavu, ilishakufa, watu walishakufa zamani, yamebaki ni mafuvu. Hebu jifikirie, hebu fikiria, waza kwamba unaenda sehemu, unaenda kuukuta mfupa au unaenda kuikuta mifupa sehemu ya wanadamu mingi imekusanywa, watu walishakufaga zamani, au tuchukulie tu makaburini, kwa sababu hili neno linavyoonyesha watu hawa walikuwa wamekufa makaburini, lakini baadaye Biblia inasema kwamba Mungu akasema ya kwamba nitaibua mifupa yote ya watu waliokufa, nayo itakuja juu ya ardhi, na itakapokuja juu ya ardhi wale watu watapata kuishi tena. Maanake mifupa ile ilikuwa imezikwa miaka mingi, sanywa sehemu moja na imekauka kwa muda mrefu. Kama mnavyojua jua linavyowaka, mifupa ikikaa ndani ya miaka mitatu, fikiria mfupa huu unakuwa wa aina gani? Hauna matumaini ya kuishi tena ndani ya mfupa, hata ungeupasua ndani hautakuta kuna ubichi hata chembe. Lakini nataka nikwambie, Mungu akatengeneza kitu, mifupa ikaanza kusogeleana. Baada ya neno la Mungu, mifupa ikaanza kusogeleana, mfupa mmoja unaufuata mwingine. Kama lilikuwa fuvu liko kama kule, fuvu linajisogeza linaenda kujiunga kwenye mfupa, nao mfupa wa mguu ulikuwa kama kule, mfupa unajichomoa, unasema hiki ndio kilikuwa kiungo changu, unajichomeka. Ghafla ukijichomeka, Biblia inasema ya kwamba ubichi unaanza kujitokeza kwenye mfupa. Ubichi ukishajitokeza kwenye mfupa, maji maji yanaanza kuonyesha kwenye mfupa kwamba huu mfupa ulikuwa ni wa jana, sio wa juzi, wala sio wa mwaka, wala sio wa wiki. Unaanza kujitokeza kwamba ni wa leo leo, unaanza kuonekana, nyama zinaanza kujitokeza, zinaota kwenye mfupa, zinaota kwenye mfupa. Nataka nikwambie ya kwamba Bwana anaweza kufanya mambo ambayo hayawezekani. Bwana anaweza kufanya mambo ambayo umekata tamaa yakafanyika kwa upya, na wewe mwenyewe ukashangaa kama alivyofanya katika mifupa ile mikavu.
Amina.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen. Amina.
Mifupa ikapata kuishi, mifupa ikapata kuishi, ikatengeneza mwili, Naye akaweka ngozi. Alipoweka ngozi akakamilika mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha kulialia, acha kukata tamaa, acha kuyumbayumba, acha kuteseka. Sikiliza, nataka nikwambie, ukielewa ambaye umeokoka kwake ni nani, ukielewa ambaye unamtumikia ni nani, ukielewa uliyemkiri ni nani, nataka nikwambie hautapata shida.
Amina.
Utakuwa na uhakika na kitu unachokifanya. Cha msingi, simama na Yesu, usijichanganye. Haleluya. Haleluya. Nashindwa kuelewa kwamba ile mifupa mikavu ilikuwa ya kina nani na walikufa kwa muda gani. Hiyo sio kazi yangu, lakini Mungu alichoona ile mifupa inatakiwa iishi tena. Haijalishi walikuwa ni watenda dhambi, haijalishi walikufa katika hali gani, lakini Biblia inasema ya kwamba Bwana akaona ya kwamba ni vema watu hawa waishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu wa Mungu, tembea kifua mbele kwa sababu unaelewa uliye naye sio mtu wa kawaida. Na wewe ambaye ulikuwa bado unachelewa ya kwamba sijajua ya kwamba kanisani naenda kufanya nini, lakini ukapata neema ya kuingia kanisani, nataka nikwambie mshike sana Mungu, usije ukamwachilia Mungu. Mkamate sana Mungu. Ataweza akakutetea kwenye magonjwa, kwenye shida, kwenye adha, kwenye kila kitu. Bwana atasimama na anaweza kafaiti, ambapo wewe akili zako za kibinadamu zikaona ni kama hapa sasa ni kama nimeshindwa, ndipo Bwana anajitokeza. Wale watu walikuwa wamekufa muda mrefu sana. Yawezekana watu waliwakatia hata tamaa ya kwamba fulani alishakufaga miaka mingi, lakini kumbe Mungu analo kusudi. Kumbe Mungu anaangalia ile mifupa ya kwamba hii mifupa kuna haja ya kwamba ipo siku tena itaishi tena. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hata kama kuna kitu ambacho likiona hakiko sawasawa kwenye maisha yako, Mungu anakitazama kwa jicho lingine. Mungu anakiangalia kwa jicho la pekee. Mungu anakiangalia kwa namna ya pekee ambayo wewe yawezekana haufikirii, lakini Mungu anawaza kitu kilicho chema juu ya hilo jambo ambalo limekusumbua, limekutesa, limekuhangaisha. Yawezekana umeenda hata kwa waganga, una kidonda hakijawahi kupona. Nataka nikwambie, yule mwanamke mmoja alipokuwa ameishi miaka mingi, Biblia haisemi aliishi miaka mingapi, lakini aliishi kwa muda mrefu. Nataka nikwambie, baada ya kuishi kwa muda mrefu akiwa anateseka na tatizo alilokuwa nalo, siku moja tu Mungu alipokuja kuonekana, Yesu Kristo, ndipo mama yule akasema, nasikiaga ni kwamba kuna mwanaume ambaye ukienda kumgusa tu unaweza ukapona. Biblia inasema ya kwamba akaazimia moyoni mwake ya kwamba nitakapoenda tu mbele za Yesu, nikienda nikimgusa, nami nikimgusa, nami nikimgusa, nami nikimgusa, nami nikimgusa, nitapata uponyaji. Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke alipozamilia akaondoka akaenda kwa Yesu. Alipofika pale akakuta kuna watu wengi wamemzonga Yesu, akapenya akafanikisha kufika kwa Yesu Kristo, akashika vazi la Yesu. Alipoligusa pindo la Yesu, Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke kuanzia pale akakata na kukauka kabisa, akawa salama, akawa mzima. Jina la Yesu Kristo linaweza kukuponya. Jina la Yesu Kristo linaweza kukulinda. Jina la Yesu Kristo linaweza kukutetea. Jina la Yesu Kristo kwenye magonjwa sugu yanaweza yakayoyoma, yakayayuka kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna jina lingine ambalo linaweza likayayusha wachawi au kila kitu, au walevi au wazinzi au washerati au kitu gani au magonjwa sugu, TB na typhoid, hakuna kitakachoweza. Lakini Yesu Kristo jina lake linaweza kuyayusha kila kitu. Jina la Yesu Kristo ukiliamini sawa sawa, ukajenga imani sawa sawa, Bwana anaweza kafanya jambo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nataka nikwambie, ukiigiza, ukisema mimi naenda kanisani tu kwa sababu wamesema kanisani nikaimbe kwaya, unasema Umesema kanisani mimi ni mwimbaji, ngoja niende kanisani, nitaenda kuimba, nikishaimba leo nitaenda kucheza. Yaani kuna mtu amekaa moyoni mwake anatengeneza leo tu amepania kwenda kucheza. Hatamani akasikilize neno la uzima, kwa sababu Yesu Kristo alifanyika uzima kwetu. Yesu Kristo ndiye ambaye amefanyika msaada kwetu. Mtu mwingine anatamani akifika kanisa, leo nitaenda kuimba kanisani, nikifika tu kwenye kipindi cha uimbaji, yaani leo nataka nikasifu. Na ni kweli akifika kanisani akishasikiliza tu sifa, tayari moyo wake, yani yeye hapo tayari ameshamaliza. Inafika ibada ya neno, ndio kwanza mwingine anaanza kusikia miayo, anatamani kwamba aondoke aende nyumbani kwa sababu ni neno limefika. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tengeneza mazingira ya kuwa na uhakika zaidi kwenye upande wa kumsikiliza Mungu kuliko hata kusikiliza vitu vingine. Haleluya. Neno ndio linalofanya sisi tuishi, mwanadamu uishi. Haleluya. Kwa neno, kwa neno, kwa neno, kwa neno Yesu Kristo akamshinda shetani. Kwa neno, wala sio kwa uimbaji. Ukisoma Biblia hakuna itakapokuambia kwamba Yesu Kristo baada ya kushuka kwenye maombi siku ile akaanza kuimba akamshinda shetani. Hakuna. Kwa neno akamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno ndio linalotupa ushindi. Neno ndio linalotupa kushiba kiroho. Neno linatengeneza kiroho chako kikae sawa sawa. Neno ukilishika sawa sawa linatengeneza wokovu wako uwe ni wokovu wa uhakika, sio wa kubabaisha. Lakini ukiwa umeshika uimbaji tu, neno haujalishika, umeingia sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Naomba rudisha mlango. Rudisha mlango. Rudisha mlango. Nataka nikwambie mchana wa leo, kama kuna jambo ambalo unaona ulikuwa unahisi halitawezekana, tufanye maombi na wewe. Haijalishi ni la magonjwa, haijalishi ni la aina gani, nifanye maombi na wewe. Nifanye maombi na wewe. Yawezekana umejikatia tamaa. Najua Roho wa Mungu jinsi alivyo. Mwingine anaposikia neno anaona kama mbona kama hili neno nalisikiaga kila siku. Usione kama ni la kawaida. Mungu anakuwa na makusudi na kila neno linapokuwa linapita. Usione ni la kawaida. Naweza nikaomba hapa Mungu akafanya mambo makubwa ambayo utashangaa. Utayashangaa. Na usilizoee neno. Neno halijawahi kuzoeleka hata siku moja. Hata siku moja. Hata siku moja. Hata siku moja. Mimi sijachunguza ndani ya miili ya watu wana matatizo gani, lakini Mungu ananiambia kwamba kuna watu ambao yawezekana wana mambo ya muda mrefu na wameona haya ni kama hayatawezekana, lakini anatamani yawezekane. Na Mungu nataka nikwambie mchana wa leo, anakwenda kujibu kwa viwango, anakwenda kujibu kwa viwango, anakwenda kujibu kwa viwango, anakwenda kufanya kwa viwango. Na hilo jambo litakapokuja kutokea, usisahau kuja kushuhudia. Usisahau kuja kumshuhudia Mungu. Usisahau kuja kushuhudia kwenye madhabahu hii ya kwamba kuna siku niliwahi kupita kwenye madhabahu ile, kuna jambo lilitendeka. Mchungaji alikuwa anasema kama masiala, lakini nimemwona Mungu kwenye hilo jambo. Usisahau kuja kushuhudia kwenye hii madhabahu. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Kweli inanena mema. Damu ina kweli inanena mema. Yesu Kristo Bwana inanena mema. Kweli inanena mema. Damu ya Yesu kweli inatukomboa. Damu ina Yesu, unanijua ndani ya moyo wangu, yale ninayoyawaza unayajua. Umenichunguza mwili wangu, unaufahamu mwili wangu, unayafahamu mawazo yangu, unaifahamu akili yangu, kila sehemu ya mwili wangu unaijua. Ninakuja mbele zako, ile haja niliyo nayo umesema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Nami Bwana Yesu ninatamka sasa, nina uhitaji huu ambao unaujua, ambao unaujua, ambao unaujua, ambao ni haja ya moyo wangu, ambao ni haja ya moyo wangu. Bwana, ninakuhitaji. Fanya jambo, fanya jambo. Kwa akili zangu siwezi, nimefika mwisho. Ninakuhitaji, ninakuhitaji kama ulivyofanya jambo kwa yule mwanamke ambaye aliteseka kwa muda mrefu, nami leo nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, nitengeneze, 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 nipe haja ya moyo wangu, nipe haja ya moyo wangu, nipe haja ya moyo wangu. Ee Yesu, mimi ni mwanao, ninakutegemea peke yako, sina mwingine zaidi yako Bwana, zaidi yako Bwana, zaidi yako Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu aliye hai, ninatamka wakati wa mchana wa leo, ninamleta Tumaini mikononi mwako. Nami amesema mbele zako, Roho wako Mtakatifu akatawale, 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 akatawale kwa neema na utukufu wako Bwana. Unajua haja ya moyo wake, unaifahamu wewe, ni jina la Yesu. Binti huyu Bwana unamjua, unamfahamu Mungu li hai, unajua haja ya moyo wake. Yesu, ninamleta mbele zako Bwana, kamlinde na Bwana kamrehemu, Bwana kamrehemu, Jehova kamrehemu, Jehova kamrehemu, kampe haja ya moyo wake, kampe haja ya moyo wake vile anavyohitaji Bwana, nenda kamtetee. Nafuta, nafuta roho za kukataliwa, roho za magonjwa, na kataa kwake kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kuanzia sasa nenda kamtetee katika jina lako Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, unamfahamu vyema jemedari wa vita, namleta Paskalia mikononi mwako, jemedari wa vita, mfalme. Mama huyu Bwana ni mali yako Jehova, kamlinde, kamfunike. Unamjua mahitaji yake, unajua mawazo yake, kile ambacho anatamani Bwana ukifanye na kukitenda kwenye maisha yake. Jehova, nenda kamnemeshe Bwana, kampe haja yako ikiwa pamoja naye, ikimfunika na kumtetea na kumnemesha katika jina lako Yesu Kristo, kama vile alivyoahidi na kuomba mbele zako Bwana, nenda kamnemeshe, kampe haja ya moyo wake katika jina lako Yesu Kristo. Kila minyororo inayoweza kufungwa na ikataa na ifuta na kata kila minyororo, na kata kila minyororo, na kata kila minyororo, na kata kila minyororo, nikiwa nakushukuru Baba Mtakatifu, Mungu aliye hai, Bwana wa Nazareti unayetosha, namleta Fides mkononi mwako. Mungu kamlinde na kumfunika, kamwezeshe mama huyu, kamtetee mama huyu, kamlinde mama huyu, haja ya moyo wake Bwana, nenda kamtimizie sawa sawa na alivyokuita na kukuomba Bwana. Baba, nenda kampe neema yako Bwana, nenda kampe neema yako Bwana, nenda kampe neema yako, nemeshe sawa sawa na mahitaji yake Baba, kamkumbuke Bwana, kamkumbuke Bwana, kamkumbuke katika jina lako Yesu Kristo mtakatifu. Mungu aliye hai, jemedari wa vita, nani kama sio wewe Bwana? Peke yako ndio unayeweza, anakutegemea wewe Bwana, kamfunike na kufanikisha katika jina lako Yesu. Bwana majeshi, nikiomba na kushukuru. Bwana Yesu Mungu aliye hai, jemedari wa vita, namleta binti huyu na mama huyu mikononi mwako Mungu aliye hai, nenda kampe neema, kampe neema, kampe neema, kampe neema, roho za laana, bazana, mikosi nafuta kwa jina la Bwana majeshi, mfunike mama huyu, kutana na haja za mioyo yake Mungu vile anavyokuhitaji Bwana, nenda kamkumbuke mfalme, nenda kamkumbuke Bwana wa majeshi, kaangalie kilio chake Jehova, kama ulivyomwona yule mama aliyekugusa Bwana, wamama hawa Bwana Yesu Kristo mtakatifu, wanapokuhitaji Jehova, nenda kawaitikie Bwana, kakutane na haja zao Jehova, kakutane na haja zao mfalme, kakutane na haja za mioyo yao mfalme, katika jina lako Yesu Kristo. Ninakataa kila roho zinazoweza kusimama Bwana, nenda kamuitikie sasa Baba, nenda kamuonyesha ya kwamba wewe ni Bwana unaijibu kwa moto, unaijibu kwa moto, unaijibu kwa moto Katika jina la Yesu Kristo. Rabo shapa rabo saka rebo kainda rabo shenda rabo kote rabo saka rebo kata rabo sheka rabo shaka rabo rebo kanda rabo shaka rebo papa papa papa.
Kijana huyu mikononi mwako Mungu li hai. Baba, kaonekane mfalme wa ajabu. Namleta Jose mikononi mwako Mungu li hai. Ni kijana ambaye ni mdogo sana, lakini ukachagua awepo kwenye madhabahu hii. Mungu, nami ninamkabidhi mikononi mwako, kamlinde, kamfunike, kutana na haja ya moyo wake, na kataa kila roho zinazoweza kusimama kinyume naye kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mateka, adui shetani ambaye anawatesa watu usiku na mchana, ninamwamrisha ndani ya mwili huu, hana mamlaka kwenye mwili huu, hana mamlaka kwenye mwili huu. Tangu sasa ninamkabidhi Jose mikononi mwako Yesu Kristo. Tamka nguvu yako ikamtawale na kumponya katika jina la Yesu takatifu. Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru. Asante Bwana majeshi. Baba mtakatifu, Mungu aliye hai, ninamleta binti huyu Adivela mikononi mwako. Mfalme unayemjua vema, ni mtumishi wako Bwana wa majeshi, anakutumikia kwa uaminifu. Bwana, wakati wa masaa haya ninakuja mbele zako mfalme. Tazamani wakati wa masaa ya mchana. Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayestahili sifa. Hai jemedari wa vita. Baba, kaonekane mfalme wa ajabu. Bwana kaonekane mfalme wa ajabu. Bwana kaonekane mfalme wa ajabu. Anapokulilia Jehova, anapokulilia Jehova, anapokulilia Jehova, nenda kamuitikie Bwana, kafanye kitu kipya. Naam Bwana, akashangae ukuu wako, akaushangae ukuu wako, akaushangae ukuu wako. Bwana akashuhudie matendo makubwa ambayo Bwana unakwenda kuyatenda ndani ya miaka yake mfalme. Baba akakushuhudie matendo makubwa. Ninamkabidhi kwako Bwana, kamlinde, kamfunike na katake roho za mikosi, baraa na rana katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za ukataliwa ninafuta kwa jina la Yesu. Natamka kibali, natamka kibali, naweka kibali, naweka kibali kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayestahili sifa. Ukasema ya kwamba mkiniita nami nitaitika. Ukasema sikio lako sio zito. Bwana, ninakuita mchana wa leo Baba, nenda kamsikilize, kamsikilize, kamsikilize anapokuita kwa Yesu Kristo mtakatifu wa Nazareti. Mungu aliye hai, jemedari wa vita, niseme nini kwako? Haya machache nimeomba na kukuamini. Wewe ni Mungu unayestahili sifa, nikiomba na kushukuru. Amen.